Makamo wa Kwanza wa Rais, hatuna budi kushukuru kwa dhati. Kushukuru kwa dhati serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
Vikao vyetu vya Baraza la Mapinduzi. Anaona moja katika jambo ambalo serikali imelipa umuhimu mkubwa sana ni katika sekta ya elimu, na kuna mambo mengi ambayo serikali inafikiria kuyatekeleza, na ndio haya mengine ambayo tumeyataja hapa kwamba yanatekelezwa.
Tumpe mheshimiwa nafasi, mtembeze, aone, aulize, ajiridhishe, alafu kama kuna chochote ziada tutakuja tukieleze inshallah.
Mtopepo hamjambo? Asanteni watoto wazuri.
Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahitaji katika skuli ya Mtopepo si jengine lolote, tusaidieni ghorofa la kutosha litakaloweza kutoa elimu kwa ufanisi. Unajua Mtopepo panang'ara na tunahitaji tuongeze kung'ara.
Mtopepo na ndio maana tukapachagua kuja kupangalia, kwa sababu tunazijua, tunazisikia, wazee wanatuletea hizo changamoto zao kila siku.
Ndio.
ambapo kama ambavyo tulisema katika skuli limetoka, hii itakuwa ni sekondari na kule tutaiacha Mtopepo iwe primary. Mheshimiwa, karibu ili upewe maelezo na injinia wetu alafu na mkandarasi wa eneo hili. Karibu mheshimiwa.
Kwamba ujenzi umeanza tarehe 5, site mobilization tarehe 5 mwezi uliopita. Hii ni kutokana na ucheleweshaji wa kupatikana eneo halisi la kujenga hii skuli.
Lakini na pili, tuwapongeze pia wajenzi STEAM, najulikana kwa kazi nzuri. Tunaamini na hapa pia mtaweka alama ya kazi nzuri vile vile. Ikitokea changamoto yoyote, tuko pamoja, kwa sababu muhimu hasa kwa pesa hizi kuifanya hii kazi kwa ndani ya muda mfupi ili tuweze kuikamilisha na iwe sababu ya kupata nyingine, tupate sisi mpate na nyinyi vile vile katika kazi hizi. Kwa hiyo sisi tuwatakie zaidi mafanikio katika kazi hii. Tunaitazama kila siku, tunahesabu miezi 6, tunajua tutakuwa na kitu chingine.
Mengine. Kwa hiyo tumekabidhiwa mradi huu mnamo tarehe 23 Februari mwaka huu. Tumeanza na marekebisho ya floor kwa sababu floor nyingi zilikuwa haziko level. Kwa hiyo tukipitia utakuta baadhi ya floor tayari tushaanza kuzirekebisha. Pia kuna baadhi ya plasta katika kuta hazijanyooka, kwa hiyo tunafanya rectification nazo hizo. Vile vile madirisha yaliokuwa yapo na milango haikuwa iko katika kiwango kizuri kwa skuli. Kwa hiyo tumeamua kuitoa na tutabadilisha katika milango ya aina nyingine.